Wasikilizaji na watazamaji wa Star Extension Media MOBA News, ni muda ambapo tunawakaribisha kufuata taarifa habari kwa lugha la Kiswahili. Anayewaletea ni mimi Isidore Kashulu, na kwanza ni habari kwa ufupi. Nyumba 150 zimeungua kwa moto katika kijiji cha Kyavye pwani mwa ziwa Tanganyika mashariki mwa tarafa hapo Julai 25 kwa mujibu wa viongozi wa serikali. Mwenyekiti wa mashirika za umma amepongeza mafunzo dhidi ya haki ya binadamu yaliyoandaliwa na sekta ya haki ya binadamu ya MONUSCO kwa ajili ya waandishi habari na wanaharakati wa kutetea haki ya binadamu. Na hakimu mkuu katika tribunali ya mahakama kuu jimboni Tanganyika anaendelea kusikiliza na kutatua kesi za wafungwa kunako gereza kuu la mahakama ya amani ya Moba. Na mengine mengi ni katika taarifa hii ya habari. Habari kamili. Nyumba 100 zimeungua hapo Jumatano Julai 25 katika kijiji cha Kyavye pwani mwa ziwa Tanganyika, udongo wa Tumpa nchi ya Manda kwa umbali wa zaidi ya kilomita 35 na makao makuu ya tarafa ya Moba Mashariki. Tukio hilo limetokana wakati ambapo mama mmoja aliyekuwa akiganika samaki mbichi ambapo moto umeruka na kushika dari za nyumba hizo. Kufuatia taarifa ya administrator wa mambo ya siasa na udhamini Laurent Kilila Kalunga, baada ya uchunguzi wa kina, nyumba 150 mkiwemo shule la msingi na kanisa na vitu vya wakazi vimeungua, lakini hakuna watu waliofariki. Hata hivyo, waathirika wanaendelea kulala nje kama anavyosema.
Ni kweli imeungua nyumba 150, 150, na shule moja yenye milango minne, na soko imeungua na kanisa mbili, moja ya Mungurumo saba na moja ya Shahidi wa Yehova, Témoin de Jehova. Kwa hiyo bwana mtangazaji, raia weko katika hali mbaya. Kwa bahati nzuri kadogo ni wakati wa kiangazi, lakini mwanadamu hawezi kuishi bila kivuli. Nyumba bila dari sio nyumba tena. Sisi kama viongozi wa serikali, jambo la kwanza tutaomba uongozi wa masomo, tutamuita baba Suproved, tumupatie hii habari au ni namna gani kwanza ya kuweza kukusanya hata vifaa vya masomo kama vile vitabu, sababu vitabu ni vitu vya muhimu kwa kuendesha shule. Na tutaomba kwa viongozi wa serikali msaada. Sisi tarafa tutaandika, tutawajulisha wakuu viongozi wa province hata wa serikali ya nchi kuona namna gani ya kuweza kuwapa msaada wale watu. Na kwa mbio mbio tutaita kwanza ma ONG ifike, tuizungumze nao waone namna gani hata tumabasha kwanza watu wapate gisi ya kuweza kujisitiri kwa kupigwa na jua.
Waathirika wa tukio hilo wanawataka viongozi wa serikali na mashirika ya kiutu kuwajia kwa msaada kwa wamesema hawana namna ya kufanya kwa wakati huu. Mwenyekiti wa asasi za umma Faustin Kaziba amesalimu mafunzo yaliyoandaliwa muda wa siku 2 na kitengo cha haki ya binadamu ya MONUSCO kwa waandishi habari na wanaharakati wa kutetea haki ya binadamu. Kaziba alisema mafunzo hayo yamewapa nafasi zaidi ya kutenda kazi hizo na kuwataka wahudhuriaji kusambaza ujuzi wa mafunzo hayo.
La section MONUSCO est venue et on a fait la
Nimefurahishwa kwani sekta ya MONUSCO imekuja na kufanya mafunzo ya siku 2. Mimi ile imenigusa ni kwa sababu wahudhuriaji wote wametoka na furaha ya mafunzo hayo. Alafu nitawaomba tu washiriki wote kusambaza ujuzi na ujumbe bila ya kuona hofu, kwani ni serikali inayo jukumu la kutulinda sisi wote. Ile inayopashwa kufahamisha ni kufahamisha na ile inayopashwa kupongeza ni kupongeza. Hilo ndo jambo lililonigusa mimi.
On félicite, c'est la chose qui m'a impressionné.
Mafunzo hayo yanalenga kuzidisha ujuzi kwa waandishi habari na wanaharakati wa kutetea haki ya binadamu hasa wakati huu wa michakato ya uchaguzi nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, amewaitisha wahudhuriaji kutekeleza Masharti ya uandishi habari na utendaji wa haki ya binadamu, hivyo kukwepa vikwazo. Nukta muhimu zaidi ya kazi hizo zimezungumziwa ndani mwa mafunzo hayo. Uchaguzi wa rais na bunge unatarajiwa kufanyika ifikapo Disemba 23 mwaka huu kufuatia kalenda ya uchaguzi ya Tume Huru ya Uchaguzi CENI. Siku nne Ijumaa Julai 27 ambapo hakimu mkuu kunako tribunali kuu ya jimbo la Tanganyika anasikiliza na kutatua kesi za wafungwa walioko ndani mwa gereza kuu la mahakama ya amani ya Moba. Kesi karibu 20 zimesikilizwa ambamo kesi 14 zimeachiliwa huru, kesi 5 zimehukumiwa na 4 zimepelekwa mbele ya mahakama ya maamuzi ya watoto wadogo, kwani watuhumiwa wamekuwa na umri wa chini ya miaka 18. Mfungwa mmoja mwenye umri wa miaka 21 ameachiliwa huru Ijumaa baada ya kukutwa bila ya makosa kwa tuhuma dhidi ya ubakaji wa ngono, ambaye amefanya kifungo cha miezi 11 gerezani humo. Baada ya kuachiliwa huru alisema,
Mie nilikuwa mfungwa nafanya mwaka mzima na juma 3. Kufuatana na maneno yangu, Mungu ananisaidia hivi natoka, nashukuru.
Uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 21.
Jambo ambalo pia nduguye wamesema kuridhiwa.
Nasikia raha sana sana. Sijui kama nitasema je. Nilikuwa nasema mlogo wangu nimekusingiziwa tu maneno ya bila hata plenya. Mtu alifungwa yuko na maneno atashindwa aje kuonekana plenya. Nikaona tu ile maneno ni ya bongo. Nafurahi maana sijui kama nisemee.
Kesi nyingi zilizoko katika gereza kuu la mahakama ya amani ya Moba ni za tuhuma ya ubakaji wa ngono, uporaji na mauaji. Kesi 32 zinasubiriwa kusikilizwa muda wa wiki nzima kufuatia taarifa ya hakimu huyo. Unaendelea kusikiliza taarifa habari kwa lugha la Kiswahili kunako Star Extension Media Moba News. Tume Huru ya Uchaguzi CENI kitengo cha Moba imefungua milango kupokea dosari za wagombea viti vya bunge wa taifa toka Julai 25, licha ya kiongozi wake kuthibitisha kwamba hakuja kuwa hata mgombea mmoja aliyekwisha kuorozeshwa mbali na fomu nne zilizochukuliwa siku wameanza kazi hizo. Fredi Kalombe alisema anatumai kuorozesha wagombea mwishoni mwa siku hizo 15 zilizotangazwa na tume hiyo kuorozesha wagombea. Wagombea wa viti vya bunge wa jimbo wamefikia idadi ya watu 140 waliorozeshwa ndani mwa tarafa ya Moba kugombea viti vitano vya bunge wa jimbo. Mtu mwingine watatu kufuatia kesi na umkabili Gildas Ngoy Kiwelewele amekamatwa mjini Kirungu wiki hii, lakini taarifa zinasema mtu huyo ametoroka gereza ndogo la polisi mjini Mobapo siku moja baada ya kukamatwa. Pia imeelezewa polisi mlinzi wa zamu amekimbia. Hadi sasa Padre Cyprien Kamengwa na Gildas Ngoy Kiwelewele wanaendelea kuzuiliwa kunako gereza ndogo ya polisi mjini humo wakisubiri kusafirishwa kunako mahakama kuu mjini Kalemi, imesema duru za polisi. Na hatimaye mkurugenzi kunako gereza kuu la mahakama ya amani ya Moba amesema kupongeza juhudi iliyofanyiwa na shirika la Armée du Salut kwa gereza hilo. Shirika hilo linalodhaminiwa kifedha na MONUSCO limejenga nyumba ya walinzi Mirador pamoja na kuwatolea wafungwa mashamba ya mihindi na miogo kama sehemu ya kuwahifadhi wafungwa. Kulula Kibakazia amesema hayo muda mfupi nilipozungumza naye kuhusu msaada huo.
Hapa tuko kwetu ku prison yetu ya territoire ya Moba, ndio tulipokea wandugu zetu wa ONG Armée du Salut ilipita hapa juu ya kufanya construction ya guérite pour la police na construction ya nani mirador mbili ya wapolisi wanapaswa kuwa pale juu, wao wanaangalia wafungwa wasitoroke, wa kwanza kufanya makontrole yao mzuri.
Na ndio maana walitujengea ile wa mirador na kisha walitupatia occasion ya si kufanya shamba ile wanaita champ pénitentiaire, ndio ilifanyiwa na ilioteshwa mihindi, maharagi na miogo. Na hivi sehemu ya mihindi ililiwa kidogo na maharagi nayo ililiwa, na ndio ile tunaomba kwa ndugu zetu maonisho yengine yenye kuwa hapa kwetu Moba izidi kutusaidia na kutupatia nguvu ili tuendeleshe hii mwaka iko na kuya, shamba yetu iwe kubwa zaidi, itupatie mavifaa paske wafungwa tunao ni wengi. Wakati tunakuwa na capacité ya 150 à 100, mais hii hivi siku hii mbili tungali kwanza na 92 détenus beko humu mwetu na ni wengi zaidi. Kwa kupata chakula kubalisha, il faut tufanye na sisi wenyewe nguvu tusaidie serikali.
Ndiyo, kiongozi, unaweza kutuambia pengine wafungwa wengi wanaofungwa katika gereza hili wanafungwa kwa kesi gani zaidi, mauaji, ubakaji au pengine kesi gani?
Ndiyo, wafungwa wengi wanafungwa humu, kuna infraction yabo iko sa vile infraction mbili mnene wanafungiwa wafungwa, na wote wale ni wa vijana wa miaka 18 kwenda mpaka 25, wanafungwa kwa ajili ya ubakaji na kuiba, ile tunaita vol qualifié, ndio ile wanafungiwa zaidi. Kisha kuko nusu ya wafungwa wenye kufungiwa juu ya assassinat, uuaji, na wengine wanafungiwa ku escroquerie, kuchukua mali ya watu, na wengine maabus de confiance, waabuser ma confiance kwa bitu ya watu wao na beba beba, masikilizano walipatana.
Ninyi kama viongozi wa serikali, ni mwito gani mnakuwa kama mnawatolea vijana pengine katika vijiji ili wasiweze kuanguka katika mitego hiyo kama viongozi wa serikali?
Ndio, sisi tuko hapa, wakati unapofungwa tunakupatia conseil de façon ulikuwa déraillé kurai, wakati unakuwa humu ndani tunaanza kupatia maconseil ile wanaita sema kurééduquer de façon que kesho usiende kuingia tena mule mteko ulikuwa uliingia. Tunakwambia hivi, unakaa kwenye kijiji, fanya nguvu yako yote uanze kulima mashamba, au kama hauna nguvu ya kulima mashamba ukubebe trans ya mihindi kuleta kuMoba Port, au unabeba maragi unaleta kuMoba Port, comme ça hautaingia mu michezo ile mbaya mbaya ya serikali afike ya kukamata, lakini utakuwa na chance ya kufanya ile kazi na utaona maisha yako itaendelea vizuri.
Na ni hapo natimisha taarifa ya habari kwa kumaliza uwapa tena muktasari wake. Nyumba 150 zimeungua kwa moto katika kijiji cha Kiavye pwani mwa ziwa Tanganyika mashariki mwa tarafa la Moba hapo Julai 25 kwa mujibu wa viongozi wa serikali. Mwenyekiti wa mashirika za umma amepongeza mafunzo dhidi ya haki ya binadamu yaliyoandaliwa na sekta ya haki ya binadamu ya MONUSCO kwa ajili ya waandishi habari na wanaharakati wa kutetea haki ya binadamu. Na hakimu mkuu katika tribunali ya mahakama kuu jimboni Tanganyika anaendelea kusikiliza na kutatua kesi za wafungwa kunako gereza kuu la mahakama ya amani ya Moba. Ninawashukuru Chief Officer Atanazi Mukeya na Coordinator Manager Christian Jorgan pamoja na wote waliosikiliza habari zetu. Mimi ni Isidore Kashulwe, nina wageni hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.